Unapokosa wa kukusaidia wakati wewe umesaidia wengi. Ayubu sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Unapokosa wa kukusaidia wakati wewe umesaidia wengi. Ayubu 4 mstari wa kwanza mpaka wa 6 inasema, ndipo huyo Elifazi Mtemani akajibu na kusema, mtu akijaribu kuzungumza nawe, je, utaona ni vibaya? Lakini ni nani awezaye kujizuia asinene? Tazama, wewe umewafunza watu wengi, nawe umeitia nguvu mikono iliyokuwa minyonge. Maneno yako yamemtegemeza huyo aliyekuwa anaanguka, nao umeyaimarisha magoti manyonge. Lakini sasa haya yamekufikiria wewe, nawe wala wafa moyo. Yamekugusa nawe wafadhaika. Je, dini yako au imani yako sio matarajio yako, na matumaini yako sio huo uelekevu wa njia zako? Elifazi anamuuliza Ayubu maneno magumu. Anamwambia, kama ni kuwafundisha, umewafundisha wengi. Maneno yako yamewatia nguvu, yamewategemeza wengi. Wengi umewashika mkono na kuwasaidia. Sasa imefika zamu yako. Imefika zamu yako. Hakuna mtu wa kukusaidia, unakufa moyo. Maana yake unakata tamaa. Imani yako umeweka wapi? Umeweka kwa hao watu uliokuwa unawasaidia au umeweka kwa huyu Mungu? Ndio maswali alikuwa anaulizwa. Hakuna kitu kinachokatisha tamaa kama ulikuwa mwepesi kuwasaidia watu kwenye kijiji au kwenye eneo au kwenye familia, alafu ghafla wewe umefika mahali na wewe ni mhitaji, alafu wanakupita kama basi iliyojaa, hawakuone. Wenye kukunyoshea kidole sasa, amemkorofisha Mungu wake, lazima amemkorofisha Mungu wake. Unajua wamesahau kwamba walikuwa wanapata msaada kutokea kwako. Wamesahau wakati ulikuwa na uwezo wa kuwasaidia, ulikuwa unawasaidia. Lakini sasa wewe ndio unahitaji msaada. Ulikuwa unawaombea, sasa wewe ndio unatakiwa uombewe. Ulikuwa unawapelekea vitu, sasa wewe ndio unatakiwa upelekewe vitu. Hakuna mtu anayetokea. Huyu ndugu anamuuliza Elifazi, anamuuliza Ayubu, anamwambia unakufa moyo kwa ajili ya nini? Imani yako na tumaini lako umepeleka wapi? Umepeleka wapi? Watu wengi sana saa nyingine wanapita mahali pagumu sana, alafu wanatazama watu waliokuwa wanawasaidia ni kama vile hawajui kitu kinachoendelea, alafu wanakata tamaa. Wanakata tamaa, anaumia moyoni. Mimi nilifikiri watanisaidia, mimi nilifikiri watanitia moyo, mimi nilifikiri watafanya hivi, nilifikiri watafanya hivi. Imani yako umeweka wapi? Ukishaona ndani yako umefika hali ya kukata namna hiyo, kukata tamaa, nguvu zako ni kidogo. Nenda petrol station. Hata nguvu za kuomba zimeisha, chukua mtindo wa kina Petro. Tafuta wako wako, tafuta watu watakao kuelewa, tafuta watu watakao kutia moyo kuomba, tafuta watu ambao unawaambia, jamani, na shida nyingi sana, lakini msiniombee juu ya hizo shida. Shida iliyo mbaya zaidi, nimeishiwa hata nguvu ya kuomba, nimeishiwa hata nguvu ya kusonga mbele, nimeishiwa hata nguvu ya kumtumaini Bwana, nimeishiwa hata nguvu. Niombeeni nguvu irudi. Kwa sababu hata ukirudishiwa kila kitu, kama nguvu huna, unabaki hapo hapo. Ndio maana watu wengi sana hata baada ya kurudishiwa hali ikakaa sawa sawa, unaona hawasongi mbele. Kwa nini hawasongi mbele? Nguvu ni kidogo. Ile hali ya kukatisha tamaa imekata miguu yao, imekata ndoto zao, hawasongi mbele. Uwezo unao wa kuanzisha duka tena, lakini uanzishi. Kitu gani kimetokea ndani yako? Umeshajikatia tamaa kwenye biashara. Umeshajikatia tamaa kwenye biashara. Hujakutana na vijana ambao amefeli form 4 mara ya kwanza, amefeli mara ya pili, amefeli mara ya tatu, mara ya nne wazazi wanasema karudia tena, anasema sioni kama nitapita hapa.
Unamuuliza kwa nini? Sasa mimi ndio nilikuwa nawasaidia wenzangu shuleni wanafaulu mitihani, nimefelije? Watanionaje? Narudiaje mara ya 4? Basi labda haukuwa mpango wa Mungu, nisiendelee. Kwa hiyo unajua mtu akikata tamaa anamsingizia Mungu haraka sana kwamba hakuwa mpango wa Mungu. Na Mungu wa ajabu sana, anakutazama, anajua huyu jamaa ni shida yake tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Niseme la